Swali la siku ya leo, aliyepata nafasi ya kufikiwa na majibu anaitwa Anaeli Farah kutokea Sanawari, ambapo huyu aliuliza swali lake akisema, Shalom mwalimu, naomba unieleze makabila hayo yako wapi sasa? Yaani Waedomu, Wafilisti, Wamidiani, Washami, Waamaleki na kadhalika. Anaitwa Anaeli Farah wa Sanawari.
Sawa sawa.
Tuambie haya makabila kwa sasa hivi yako wapi?
Okay.
Ndio.
Sawa. Na wakati nataka kuanza kulijibu hili swali, nataka kwanza ajue kitu kimoja kwamba kuna vizazi huwaga vinapotea kwa sababu kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna vizazi pia huwaga vinaendelea kudumu kuwepo tena na tena. Na katika haya makabila yale aliyoyataja, baadhi yalishapotea na baadhi bado yapo.
Ndio.
Kwa hiyo hilo tutaendelea kuangalia kwa kadri ambavyo tuendelea kulijibu, tutajua kuwa wakoje wakoje. Sasa ametaja hapa makabila kama matano hivi.
Sawa.
Maana sasa na hii kadhalika mimi siwezi kujibu hiyo kadhalika, lakini naomba nijibu haya aliyoyataja yeye.
Sawa.
Mfano Waedomu. Waedomu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaishi katika nchi ya kale ya Edomu ambayo kwa sasa ni Jordan.
Okay.
Mtu anaposikia nchi ya Jordan basi inakuwa ndio ilikuwa Edomu. Na Edomu ilikuwa katika eneo kati ya bahari ya chumvi na ghuba ya Akaba. Ghuba ya Akaba katika eneo ambalo sasa ni kusini magharibi mwa Jordan kwa leo hii. Lakini Waedomu hawa ni watu ambao walianzisha ufalme huko Edomu ambao ulistawi sana katika karne ya 8 mpaka ya 6 kabla ya Kristo. Maana miaka kipindi kile kinahesabiwa kutoka juu kwenda chini. Lakini watu kutoka Babeli ile wa Babyloni wale walipoharibu ufalme wa Yuda kwenye karne ya 6, Waedomu walihamia sehemu ya kusini ya Yuda ambako waliitwa wa Idumea au Idumaya. Nakumbuka wakati wa Yesu Biblia inasema Yesu alihubiri mpaka pande za Idumaya. Idumaya ndo hawa Waedomu sasa wenyewe hawa. Kwa wakati wa Yesu huku wakawa wamebadilika sasa kuwa ni Idumaya hilo eneo. Na Waedomu hawa wao kwa asili yao ni wazao wa Esau. Esau ndugu yake na Yakobo ambaye wamezaliwa na baba mmoja ambaye ni mzee Isaka na mama ambaye alikuwa ni Rebeka. Lakini baadaye sasa ambaye huyu Yakobo alikuja kuwa Israeli baadaye. Kwa neno Edomu linamaanisha nyekundu kwa Kiebrania. Na Esau tunakumbuka alipewa jina hili la utani kwa sababu ya nywele zake nyekundu, lakini pia na jiwe jekundu la mchanga wa ardhi mahali alikokuwa amehamia. Ndio maana sasa hawa wakaitwa ni wa Edomu. Lakini sasa uhusiano na Israeli, Waedomu wao walikuwa na uhusiano wa karibu sana sana na Israeli, lakini walikuwa na migogoro ya mara kwa mara wao kwa wao, kwa sababu kumbuka mgogoro tangu tumboni, hayo mataifa mawili yakiwa yanazaliwa.
Ndio.
Kwa mfano katika kitabu cha Kutoka, Musa alimuomba mfalme wa Edomu ruhusa ya kupita katika eneo hilo, lakini alinyimwa. Kama tunakumbuka yule anaitwa Balaki yule ambaye Balaki akamuita nabii mmoja anaitwa Balaamu aanze kuwalaani hawa watu wa nini?
Waisraeli.
Waisraeli. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini ufalme wa Edomu ulifikia mwisho katikati ya karne ya 6, na Biblia ilitabiri kwamba Edomu ingefutiliwa mbali katika historia, na hivyo Babylon ikashinda Edomu miaka 100 baadaye. Lakini kwa sasa ukilitafuta kabila la Edomu huwezi ukalipata, ila maeneo yapo kama hivyo ambavyo nimekwisha kukuambia. Kwa wengi wanadhani sasa kuwa hawa wazungu wa sasa hivi hawa ndio kabila hili linatokana na nani? Na Edomu. Esau, kwa sababu kulingana na Esau mwenyewe namna alivyokuwa. Kwa wengi wanatabiri, lakini ukitafuta specific kabila la Edomu haulipati, lakini maeneo kwa sasa ndio hayo inaitwa Jordan kwa sasa. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini Wafilisti Wao Wafilisti waliishi katika eneo ambalo kwa leo linajulikana kama Israeli na ukanda wa Gaza, Wafilisti wao. Lakini Wafilisti wa kale hawapo tena leo kwa sababu walijiingiza kwenye utamaduni wa Babylon mambo leo baada ya nchi yao kutekwa na hatimaye wakatoweka kabisa. Kwa sababu kuna watu wengine wanadhani kuwa Wapalestina wa leo ndio Wafilisti wa zamani, lakini hiyo sio kweli. Hiyo ni tafsiri tu, kwa sababu kuna vita sasa hivi vinaendelea kati ya Israeli na Palestina, kwa wanachukua kuwa hao Wapalestina ndio wale Wafilisti, lakini sio kweli. Wafilisti kimsingi walishapotea. Ndio maana nikasema vizazi huwa vinakuja na vizazi huwa vinapotea. Lakini Wafilisti kwanza walikuwa ni muungano wa majiji matano hasa kwa mujibu wa Biblia, ambayo ilikuwa ni Ashdodi, Ashkeloni, Gaza, Ekron na Gat. Na haya maeneo yapo. Kwa hiyo wanajulikana kwa migogoro yao ya kibiblia na Wakaanani ambao sasa ni Wayahudi au Waisraeli. Lakini hapa kuna maelezo mengine kuhusu Wafilisti, kwa sababu Wafilisti wanatajwa mara kwa mara, kwanza katika michoro kwenye hekalu la Ramesesi wa tatu huko Medinet Habu, ambapo wanaitwa hawa Peleset, ndio jina wanaitwa hivyo. Lakini walipoteza uhuru wao na kufikia mwisho wa enzi ya zama za chuma, na wakawa vibaraka wa Waashuru, wa Misri na wa Babiloni. Wale Wafilisti maana walipoteza hiyo, kwa wao wakawa ni kama wafanyakazi wao. Lakini Nebukadneza wa pili yeye aliharibu kabisa Ashkeloni na Ekron baada ya Wafilisti kuasi, jambo lililopelekea Wafilisti wengi kuhamishwa. Kwa hiyo wanachukuliwa kuwa miongoni mwa watu wa bahari na watafiti wengi zaidi, lakini utafiti mwingi unaonyesha kwamba wana asili ya Kigiriki. So wao pia Wafilisti hata leo hii hawapo, ni kabila ambalo na lenyewe pia lilipotea pia vile vile. Lakini ameuliza pia kuhusiana na Wamidian.
Ndiyo.
Kila mtu anajua hadithi ya Ibrahim na mkewe Sara. Ibrahim ana mtoto wa kiume kupitia mjakazi wa Sara ambaye alikuwa anaitwa Hajiri, ambaye anaitwa huyu mtoto wake, mtoto wa Hajiri alikuwa anaitwa Ishmaeli. Kisha Sara anazaa mtoto anaitwa Isaka. Lakini hadithi hiyo haiishii hapo tu. Wakati Sara anakufa, Ibrahim anaoa tena mke mwingine. Wakati huu huyu mke anaitwa Ketura, nafikiri watu wengi wanajua. Na Ibrahim akazaa naye watoto sita, sorry. Huyu Ketura akiwazaa wana sita ambao alikuwepo mtoto anaitwa Zimran, Yokshan, Medadi, Midian, Ishbak na Shua. Sasa hapa katika hawa watoto unaona kuna mtoto anaitwa Midian. Na kama unavyoweza kuwa mgeni, Midian mwana wa Ibrahim ndiye babu wa Wamidiani wote kwa mujibu wa historia. Na yapata kama miaka 450 hivi baadaye Midian ni taifa, na Musa akapata mke kutoka huko kwenye hilo taifa la Wamidian ambaye huyu mama alikuwa anaitwa Sipora, Midian kutoka huko. Kwa Wamidian wanachukuliwa kuwa Waarabu kutokea Saudi Arabia ya leo. Au Wamidiani wenyewe sasa. Na Wamidiani walikuwa kabila la kuhamahama lililoishi katika jangwa la Uarabuni huko Palestina katika nyakati za kale, na wanaaminika kutoweka katika historia baada ya msururu mwingi wa vikwazo. Lakini mahali halisi ya Wamidiani haijulikani, lakini nchi ya mioyo yao kwa jadi inafikiriwa kuwa ni mashariki mwa Ghuba ya Akaba, ambayo kwa sasa tutakuwa tunaongelea bado ni taifa la nini, la Jordan. Lakini Wamidiani pia wametajwa katika Biblia ya Kiebrania na Qur'ani pia, na wameangaziwa sana katika hadithi za Kutoka na Jangwani pia. Lakini Biblia inaeleza kwamba Wamidiani walikuwa ni wajamaa ya Waisraeli, na Musa huyu sasa kamuoa mke kutokea kwenye hiyo kabila. Lakini nadharia za kitaaluma, baadhi ya wasomi wanaamini kwamba jina Midian linamaanisha muungano wa makabila badala ya kabila maalum au eneo la kijiografia. Kwa ni muunganiko wa makabila ambayo sasa Wamidian, ukitafuta kabila la Wamidian lenyewe ndio ile hasa linaaminika kuwa ni haya maeneo ya Saudi Arabia, kwa sababu walikuwa wanahamahama ambao ni Waarabu kwa leo. Kwa matokeo yake ni kuwa wao sasa bado watakuwa wapo, ambao sasa wanaendelea kubadilika. Watu wawe wajue hata Wapalestina walioko pale Palestina, asili yao ya Palestina ni wametokea wapi? Lakini asili yao kihistoria ukifuatilia unaambiwa hao wa Palestina wametokea huku Asia, huku maeneo ya Asia, ndio wakahamia pale. Ndio maana wanapokuja kwenye mgogoro wa nani ni mhusika wa lile taifa pale kati ya Wayahudi na Wapalestina, wanakuta ni mgogoro mlolongo mrefu sana. Ndio maana kuna modern history alafu kuna ancient history. Modern history ina favor kuwa Wapalestina ni kwao, lakini ancient history inasema Wayahudi pale ndio kwao, nyumbani kwao, na wao Wayahudi wanasema nyinyi mlikuja, lakini sisi tuliondoka tukapelekwa utumwani. Kwa hiyo ndio bana, kwa vizazi huwa vinakuja na vizazi huwa vinapotea. Lakini niangalie kuhusiana na Waashuru katika kulimalizia hili swali.
Ndio.
Waashuru bado wapo mpaka leo hii na ni mojawapo ya watu wa kiasili waliotawanyika sana ulimwenguni, kwa sababu Waashuru ni kabila ambalo lilianzia Mesopotamia ya kale na ni wazao wa miliki za kale za Ashuru na Babeli. Leo kuna Waashuru zaidi ya milioni 5 wenye jumuiya katika mataifa kama vile Iraki, Syria, Irani na Uturuki. Leo unaonaga Wamedi na Wajemi, unaona kule ufalme wa yani umenyang'anywa ufalme wako, umepewa Wamedi na Wajemi.
Wajemi.
Kwa leo Wamedi ni Syria, Umedi ilikuwa ni Syria, lakini Wajemi kwa leo ni Irani. Irani hawa ndio maana watu wawaambiaga Irani wale sio Waarabu, wale ni Waajemi wale. Kwa hawa ndio Waashuru wenyewe hawa. Kwa hiyo Waashuri wamepitia ukatili wa mateso mengi katika historia, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kimbari ya Ashuru. Mfano, katika miaka 1910 mpaka 1930 Waashuru walikuwa waathiriwa wa mauaji ya halaiki. Halaiki yalitokea na vita vya kwanza vya dunia. Waashuru pia hawa walipigana pamoja na washirika dhidi ya himaya ile ya Othmania. Othmania ni kutokana na hizi himaya za Ottoman Empire. Lakini waliachwa peke yao na kuzingirwa baada ya washirika wao wa Urusi kuondoka vitani, kwa sababu wamekuwa na ushirika na nini na Urusi. Kwa sababu kumbuka vita vya Iraki, zaidi ya nusu ya Wakristo wa Iraki walikuwa wameikimbia nchi na wengi hawajarejea mpaka leo. Na unaona jimbo la Kiislamu Islamic State na makundi mengine ya kigaidi yamewatesa sana hawa Waashuru. Haya makundi. Utambulisho wa Waashuru umejikita kwenye dini yao, lakini usemi wao wa hadharani pia umechochewa na historia yao ya zamani na ya kisasa. Kwa Waashuru wanajiona kuwa ni wazao wa moja kwa moja wa Waashuru wa leo, wanajiona ni wazao wa moja kwa moja wa Waashuru wa kale, na wanahistoria na watafiti wengi wanakubaliana na hilo. Kwa ndio maana unaona Waashuru hawa na Waashuru sasa bado ndio hiyo unakuta hata hiyo Irani, ukienda huko Syria, ukienda huko wapi, Iraki, Uturuki huku ukija maeneo hayo, wao wachukuliwa kama wao ni Waashuru ambao wengi leo wanawafahamu kama Waarabu.
Uturuki.
Lakini hayo ni mambo ambayo sasa yalikuwepo kwa wakati huo. Nimalizie na Waamaleki. Kwa wale ambao hawajui, Amaleki ni neno linalotumiwa kuelezea namna au kuelezea maana ya kwamba ni wale wanaohitaji kufutwa kutoka kwenye uso wa dunia. Ndio maana ya neno Amaleki. Yes, na kwa sababu hili lilikuwa ni taifa ovu sana mbele za wana wa Israeli, maanake mbele za Mungu. Na makundi ya wanazuoni kwa ujumla hukubali kwamba Waamaleki hawapo tena leo, lakini hili ni kwa sababu haiwezekani tena nani ni Mwamaleki baada ya mfalme mmoja alikuwa anajulikana kama Senakeribu kwenye Biblia ambaye aliamua kuchanganya haya mataifa. Senakeribu ndio yule aliyemwambia nini, ambaye mwambia Hezekia anakuja kukupiga na nini, alafu baadaye Hezekia akamwambia avaae asijisifu kama avuae. Ndio huyu Senakeribu. Waamaleki ni kabila la wahamaji wa jangwani wanao katika Biblia kuwa adui wabaya zaidi wa Israeli, na Biblia inasimulia kuhusu vita vya kati ya Waisraeli na Waamaleki baada ya Waisraeli kuvuka Bahari Nyekundu. Hawa Waamaleki hawa Israeli waliwashinda, Waamaleki hawakuwaangamiza kabisa. Utakumbuka kisa cha Mfalme Sauli alipokuwa ameambiwa na Nabii Samuel kuwa nenda ukawaangamize Waamaleki, alafu naye akawaacha. Kwa maana yake ndio iko hivyo. Kwa kulingana na Biblia, Waamaleki waliishi katika eneo la Negebu ambalo kwa sasa liko katika Israeli ya sasa. Waamaleki walikuwa kabila la Waedomu ambao walizunguka sana Huko Negebu, mashariki mwa eneo la Wafilisti na karibu na mpaka wa Edom. Kwa hiyo hii ndiyo historia sasa ya haya makabila aliyoyauliza kuwa kwa leo yako wapi. Mengine yapo, lakini mengine yalishafutika, hayapo tena kwenye uso wa dunia.